Wa ashkuruhu ala fadlihi almustabin wa uthni alayhi alkhayra kullahu fi kulli waqtin wa hin wa usalli wa usallim ala khatam rusuli wa sayyidi anbiyaihi ajma'in sayyidina wa habibina maulana Muhammadin المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana katika jambo letu hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupo katika mambo ambayo yanahitajika mtu anayefunga Ramadhani ayatekeleze, kwa ndio ukamilifu au ndio adabu ya funga nzima ya mwezi wetu huu wa Ramadhani. Jana tulikuwa tumeanza na jambo ambalo la as-sahur, kula daku au chakula cha daku. Tukasema kwamba sunna hii ni sunna adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya tulizozielezea jana alikiashiria watu wasiache sunna hii ya kula daku, wajitahidi kwa kadri hivyo waweze kula daku, kwani ndani yake kuna baraka, na baraka zipo kwa namna tofauti tofauti. Inaweza baraka kihisia au baraka kimaanawia, lakini mtu jitahidi uzipatilize, uzipate. Na tukaona kwamba kumbe kula daku ndiyo kitu kilichotupambanua sisi na saumu ya hao wenzetu huko, kwa sababu katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna fasla ma baina siyamina wa siyami ahli kitabi aklatu sahar, kwamba tofauti au kipambanuzi cha saumu yetu sisi na saumu ya watu waliopita ahli kitabu ni kula daku. Kwa hadithi inatupa kwamba sisi na umma uliopita tunapishana kwenye hili jambo, yaani kwamba hili jambo ni jambo ambalo la hususia ya umma huu, na ndio utaona kwamba hata mwisho mwisho wa kuingia sheria ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huko mwanzoni watu walikuwa wanaendelea na hali kama hizi, kwa maana kwamba mtu akiwa amelala usiku kaingia, hakuna tena kula mpaka ije siku nyingine. Sasa hususia hii umma imeruhusiwa kula daku la usiku mzima. Kana ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idha kana rajul saiman fahadhara al-iftara, hadithi inatuambia kwamba ambayo ipokewa Bukhari, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu amefunga ukaja wakati wa kuftari, usingizi ukamzidia, fanama kabla an yaftara, kabla ya kuftari, lam yaakul, hakula hata dakhala leila, mpaka ukaingia ule usiku, fala yaakul, kwamba hali tena hata yumsi, mpaka anakumbukiwa na siku nyingine tena jioni. Na hili jambo lilikuwa linawapa tabu masahaba. Ndio maana sasa kad jaa al-amru bisahur, sasa amri ikaja kwa kula daku, kwamba Mtume ametuambia tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kwamba kuleni daku, aiyo katika kula daku kuna baraka nyingi sana. Na kama tulivyosema, baraka inaweza kuwa na upande wa malipo na thawabu. Baraka inaweza ikawa katika namna kwamba umefuata sunna ya Mtume swalla sallam. Baraka inaweza kuwa kwamba umeenda kinyume na watu wa ahlul kitabi. Baraka inaweza kuwa katika kwamba umejiongezea nguvu ile siku yako ya pili isiwe ina mashaka mashaka, mpaka ukaonekana sasa wewe saumu inakusumbua, ina kama kwamba unapata tabu, kumbe sio tabu. Pia kule kula daku unaweza ukasababisha pia ukapata mambo mengine ya fadhila fadhila. Kwa mfano katika kula daku ukasababisha ukafanya jambo la kutoa sadaka, Ikakusababisha ukapata kumtaja Mwenyezi Mungu, ukafanya dhikri kwa kula daku, ukasema, ukaleta mashahada, ukasema dhikri aina yote kwa kula daku tu. Ndio maana maulama akasema kama mmoja Ibn Daqiq al-Eid alisema kwamba hadhi baraka yajuzu an tauda ila al-umur al-ukhrawiyya kama yajuzu an tauda ila al-umur ad-dunyawiyya, wa yahtamilu ta'ud ila umur ya dunyawiyya ka quwwati al-badan wal jism. Namna hiyo pia inaweza kuwa baraka kwa sura hiyo. Kwa hiyo kiufupi kwamba tunatakiwa sisi tujitahidi kula daku, kwa sababu ndiyo kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia tusiache, kitu tusiache, na hata kama hujapata siri yake, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiona siri ya kula daku katika riwaya zilizopokelewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika lafdhi ya Imam Ahmad kwamba as-sahuru baraka fala tad'uhu, kwamba kula daku ni baraka, msiache. Walau mmoja wenu kunywa maji tu. Kunywa ni kunywa, hakuhesabiki kula, lakini basi kufanya hivyo utakuwa umepata ile baraka ya kula daku. Fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mutasahhirin, mutasahhirina, hiyo kwamba huo ni jambo kubwa sana. Hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wanawatakia rehma walaji daku. Sasa hutaki opportunity kama hiyo, bila shaka sote tunaihitajia, lakini atakujibidiishe, maana naye nafsi nayo itakutiatia uzito, msukosuko, ili usiweze kula daku. Sasa mimi bwana nikilala nikiamka siwezi, nikilala nikiamka sihisi test ya chakula. Masala sio kuhisi, masala ni ibada. Baadhi ya wakati inabidi ufanye ijihadi nafsi ya uisukume nafsi yako uweze kula. Kama uhisi testi, ukiamka kwanza tia mswaki na nini, lakini ikiwa unapenda usingizi ndio utaona chakula sasa kina raha, kwa sababu nataka ulale tu moja kwa moja. Na huu ni wakati kama tulivyosema kwa kula daku unaweza ukapata mambo mengi ya kumwomba Mwenyezi Mungu na mengineyo na mengineyo. Na tukasema jana wakati wa kula daku unaanza saa 6 muntasfi layl mpaka mwisho. Sasa leo tunazungumzia sunniyati takhir, kuchelewesha. Kwa maana kula daku kama unavyojua kula daku kuna fadhila yake na kuna baraka yake kama tulivyozungumza, lakini sasa kuchelewesha sasa nayo ni baraka nyingine mbali, ni kitu kingine mbali. Tunaambiwa kwamba ile daku iwe yenye baraka ya kihisia na kimaanawia. Mtume sasa amesisitiza sana katika taakhir, kuichelewesha ila akhiri layl, mpaka kufikia mwisho mwisho wa nini, mwisho wa usiku. Bihaithu la yaqau fi irtiyabi, lakini kwa namna kwamba isije ikazuka katika mashaka kwamba ukaja ukatoka ukaingia katika wakati wa mchana wa Ramadhani. Itakuwa ubakie wakati kiasi ambacho unamaliza kula daku na time ipo kidogo ya kufanya jambo lingine lolote kabla wakati haujaingia. Na hivi ndio ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka sana watu wake, umma wake wachelewe kula daku. Katika riwaya ambayo ipokea Imam Ahmad bi musnadihi na wengineo, Mtume anasema la tazalu ummati bi khairin, hauachi kuwa umma wangu katika khairi. Na mnajua Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema jambo khairi, khairi inakuwa katika yani kalima ama kina enea mambo mengi sana, kwamba la tazal ummati bi khairin, au wachukua umma wangu katika khairi, ma ajalu alfitra wa akharu sahur, kwamba wamefanya haraka kufungua na wakachelewesha kula daku. Hauachi kuwa katika khairi, siku zote katika khairi. Kumbe sisi tukitafuta khairia pia katika kuchunga haya mambo ya ulaji wa daku na kufungua mwadhini, tukijitahidi kuwaisha kufungua mwadhini na kuchelewesha kula daku, sisi tuko katika mambo ya kheri. Kwa jambo kama hilo lazima tulipiganie na sisi tuweze. Na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huu kuchelewesha, alikuwa mwenyewe akimaliza kula daku takriban kinabakia kama kipindi kidogo sana cha kusoma aya 50 takriban hivi, zinakuwa muda wa alfajiri umeingia. Ndio alikuwa akifanya yeye hivi, anaichelewesha ile daku mpaka mwisho kabisa, wakuta kuingia wakati wa alfajiri kama dakika 10 Basi anakuwa amejizuilia hapa, ambayo inaitwa wakati imsaki. Sasa kujizuilia usile chochote ili kuingia katika saumu katika sura sahihi, usije ukaingia huku kuna mashaka mashaka ya kula. Kwa hadithi wa Zaid bin Thabit radhiallahu anhu, Mtume anasema, yeye anatuhadithia kwamba tasaharna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukila daku na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama ila salah, kisha Mtume anasimama kwenda kwenye kuswali, harudi kulala, kusimama kwenda kwenye kuswali. Akaulizwa kwamba kam kana baina al-adhan was-sahur, ilikuwa muda gani au kipindi gani, kiasi gani baina ya kula daku na adhana, au kati ya adhana na kula daku? Akasema qala, akasema qadra 50 aya, ni kadri ya 50 aya, yani aya 50 za Qur'ani, kiasi cha kusoma aya 50 za Qur'ani na alfajiri nayo ifanyaje, imeingia. Hivi ndio alivyokuwa akifanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maulama nao na nyakati zilizoendelea wakawa wamepata miqdar au kiwango cha kwamba aya 50 zinaweza zikasomwa within 10 minutes tu zikasomwa zikaisha, yani ndani ya dakika 10, 12, 13, 15 kutoka shakani zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo na wewe pia kula daku, chelewesha kula daku lakini ufanye stop, ujizuilie bado dakika 10 au 15 kutoka shakani, usile tena chochote, unasubiria kuingia wakati wa alfajiri. Na hilo ndio jambo kubwa zaidi, kwa sababu mtu kupitwa na alfajiri, kuto kuswali alfajiri, nimejikoseshea baraka nyingi sana, kwa sababu swala alfajiri kama unavyojua ni amani kwa muumini, ni kitu ambacho kinampa usalama, kinampa ulinzi. Yote anayoswali alfajiri katika jamaa anakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu mpaka kupeveuke kuingia jioni, na anayeswali isha jamaa Mungu muhifadhi mpaka kuingia alfajiri. Na alfajiri ndio time ya baraka. Mtume anatuambia kwamba khairu ummi barakatu ummati fi bukuri, baraka ya umma wangu ni katika kule kuwahi kwao. Kwa hiyo kila kitu, riziki nini, pale kwenye kuwahi ndio kitu kikubwa sana. Sasa ukiwa umejiwekea tabia hii aliyokuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anachelewesha kula daku ili anapatiliza na salati alfajiri, itakuwa umefanya jambo zuri sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuashiria hilo na kusongeza kwamba watu wacheleweshe daku, katika riwaya nyingine akawa amewapambanua waadhini amewapambanua akasema, akiadhini fulani kuleni, akiadhini fulani msile. Ndio utakuta kwamba hata wale wenzetu tunawaambia wanao sengine adhana inaadhiniwa, maana siku hizi bwana kuna fatwa zingine subhanallah, au ufahamu tuseme unaenda ndivyo sivyo, Allahu taala alam. Kwa maana mtu sengine anasikia adhana alafu anamalizia eti mpaka ile adhana iishe kabisa, ile la ilaha illa Allah, ndio maana yake yeye hapo wakati wa kula daku umeisha. Yani ni ajibu kweli kweli, na mimi nimepata kuona watu hao anakula na unamwambia, anamwambia usijipe tabu bwana, anaendelea kula, unamkumbusha kila anaendelea kula mpaka kaona hii tena ni mtihani. Kwa hiyo inakuwa unajikoseshea fadhila, unajikoseshea jambo kubwa kwa sababu ukila ndani mchana Ramadhani maana yake ndio saumu hauna. Sasa hapa Mtume sama anatubainishia kupitia waadhini ili usije ukajichanganya. Anasema sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ambayo ilipokea Imam Bukhari, la yamna'anna ahadan minkum adhanu Bilal, isiwazuilie nyinyi yoyote, isiwazuilie yoyote kati yenu adhana nani ya Bilal, min sahurihi, kutoka nini na chakula chake cha daku, min sahurihi, kwa chakula cha daku, kwa sababu sana Bilal alikuwa akiadhini usiku, yani bado haijaingia ile alfajiri. Fa innahu yuadhinu bilailin, kwani yeye anaadhini usiku, yurji qaimukum, ili apate kusimama mmoja wenu nini mwenye kutaka kusimama usiku, wayuqidhu naimakum, na pia apate kumwamsha yule aliyolala. Ndio maana kukuta kwamba katika baadhi ya miji kuna sunia ya adhana mbili. Adhana kwanza inaadhiniwa watu waamke qiyamul layl, waamke ule wakati wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na hapa kwetu pia baadhi ya misikiti wanafanya namna hiyo, zinaadhiniwa adhana mbili. Adhana ya kwanza ingine inaweza kuwa 10:30, ingine inaweza kuwa labda 11 kasorobo, namna hiyo, kwa kadri mtu alivyojaliwa, lakini kunakuwa kuna adhana mbili. Sasa hii ndio adhana ya Bilal. Mtume sallallahu alikuwa asema kwamba waendelee kula daku yao, akiadhini nani? Bilal. Inna Bilalan kana yuadhinu bilailin faqal fakulu washrabu hatta yuadhina ibn Ummi Maktum, kuleni kunyweni mpaka adhini Abdullah bin Ummi Maktum. Ummi Maktum yeye alikuwa akiadhini kushakucha, maana akiadhini alfajiri, fa innahu la yuadhinu hatta yatla alfajr, hatta yatla alfajr, mpaka ichomoza alfajiri ndio alikuwa akiadhini. Abdullah bin Ummi Maktum yeye ndio alikuwa akiadhini time hiyo. Kwa hiyo tunaonyeshwa hapa adhana ya wakati ikiingia tu wa alfajiri utakiwi kula. Kwa mfano labda imetokea saa imekubabaisha, unaona wewe bado dakika 10 au bado dakika 15, mara unasikia adhana, basi kile kilichokuwa moyoni hapo ukitoe, usikutue, ili upate fadhila. Sio tena wewe upeleke, unakuwa tena unapeleka katika mchana wa Ramadhani, kwa sababu tushaambiwa na Mtume sallallahu Umm Maktum adhini isipokuwa alfajiri imechomoza. Nao kala yuadhinu hatta yatla alfajr, alikuwa adhini mpaka alfajiri ifanyeje, ichomoze. Kwa hiyo utaona kwamba hizi hadithi zote zisoma hizi zinaashiria watu kula daku, zinaashiria watu kuchelewesha ndio bora. Na hata kisayansi pia inatakiwa unapokula ili digestion ikae vizuri tumboni mwako, usilale. Sasa unapolala mwili unakuwa dhaifu, na ule mmeng'enyo wa chakula pia, mashine za kumeng'enya chakula tumboni zinakuwa hazina nguvu kufanya kazi yake vizuri. Matokeo yake sasa vile vyakula vinasukumwa sukumwa tu vinakwenda sehemu ambayo itakuwa ichuje vizuri, vinajilazimisha, na tunaanza watu kuumwa, kupata maradhi mbalimbali ya matumbo kutokana na hali kama hiyo. Kwa ndio maana ukaona kwamba sasa hivi scientist wengi sana wanaslimu, wanaona ukweli wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika akhbari zake, katika mazungumzo yake, katika muongozo wake kwamba ni wa kiafya sana. Ndio maana tunashauriwa sana hata na madaktari, tunashauriwa mtu anapofutari pale sio alale, au anapokula daku tu alale, ajitahidi hata kutembea tembea ili kile chakula kiweze kukaa vizuri. Lakini kuchelewesha huku kama tulivyoambiwa, tusicheleweshe. Tena utakuta kwamba kuna riwaya zimekuja kuweka isicheleweshe mpaka kuingia wakati wa shaka, yani wakati ambao unaweza ukala ukawa ni mchana wa Ramadhani, kwa sababu kisheria ukila mchana Ramadhani unatakiwa ujizuie na uje ulipe, yani wajaba imsak wa qada. Yani mtu kala mchana Ramadhani kwa kudhania labda ilikuwa ni usiku, kumbe ni mchana, au kwa namna yoyote ile iliyotokea, basi huyu wajibu kwake kujizuia ile siku. Sio aseme kwamba bana, maadamu nimekula ndo niendelee. Hapana, utakuwa intihaka hurmati nahar Ramadhan, kwa utajizuilia na kisha utakuja kulipa. Sasa haya yote ni mashaka, na kwenye kulipa kama vituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau utasuma, lau utafunga wewe alfa yauman, kwamba utafunga siku 1000, lam ta'dil yawman fi Ramadhan, haiwezi kufanana na siku moja tu katika siku ya nini ya Ramadhani. Kwa nini ujitie mashaka? Kwa hiyo ndio maana tukaambiwa kwamba ujitahidi hii istibab taakhiri sahuri ma amkana, kwa ile namna ambayo iwezekanavyo, maadamu mutaiqan baqa layl, fanya namna hiyo. Ukiona kwamba una wasiwasi kwamba utatoka huu usiku na mimi nitakuwa sijala daku, basi bora kula, lakini usiache kula daku. Da ma yaribuka ila ma yaribuka. Mpaka hapa inshallah tukumbushana umuhimu wa kula daku na pia kuchelewesha, fadhila zake ni hizo, kwamba tunapata fadhila nyingi kwa kula daku na pia kuichelewesha ile daku yenyewe. Na tunapokula tule kiasi kile ambacho tulitakiwa na Mtume swalla salam, tutaona baraka ya saum, tutaona baraka ya funga, na ndio siri za mwezi kama sasa zinapatikana. Ama tukienda kinyume hivyo itakuwa ni taabu. Allah akituafikia inshallah, tukijayo tutaendelea kukumbushana na Mambo mengine yanayohitajika tufanye ikiwemo taajili futur, kwamba kufanya haraka iftar, na nini kinachohitajika kufuturu na nini yanahitajika yafanywe. Mwezi wa kutufikia kukumbushana haya machache zunga pili miongoni ambao yastamiuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala ala al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma la tamna'na 'anil 'ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati'.
Ya Rab,
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
amin ya Rab.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Satu. Satu.